Wakiwa njiani wanaelekea Bugando, muuguzi aligundua kwamba hali ya mtoto mmoja katika wale mapacha wawili waliokuwa wameungana imeanza kubadilika. Alipompima mapigo ya moyo njiani wakiwa kwenye kivuko cha Busisi, akagundua kwamba yale mapigo ya moyo yanakwenda yanashuka na anapata shida kwenye upumuaji, hali ambayo ilipelekea mtoto huyu kupoteza maisha wa kwanza, yani pacha wa kwanza wale waliokuwa wameungana. Lakini hivyo hivyo pia baada ya huyu mmoja kupoteza maisha, baadaye hali ya mwingine pia na yenyewe ilianza kwenda inabadilika, kwa sababu kumbuka kwamba watu hao wameungana na hatujui labda kuna viungo vingine vya mwili ambayo ni internal organs, labda pengine walikuwa na share, hatujui. Maana tulitegemea kwamba baada ya taarifa ya madaktari mabingwa wakiwaona wale watoto wangeweza kufanya uchunguzi na wakagundua wanashare vitu gani. Kwa hiyo baada ya mtoto mmoja kuwa amepoteza maisha, kwa mujibu wa nesi ambaye aliye escort ama kusindikiza yule mtoto na mama, ni kwamba hali ya mtoto mwingine naye pia ilianza kubadilika. Kwa hiyo baada ya kuwa amevuka, akawa ameamuru kwamba dereva wa ambulance kidogo aongeze spidi angalau wamuwaishe yule mmoja, pengine labda kungekuwa na alternative ya kuweza kumsaidia. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba ile wanafika pale katika hospitali ya Bugando Medical Center, ile wanafika tu wanaingia na mtoto wa pili naye anapoteza maisha. Kwa hiyo kimsingi watoto hao wamepoteza maisha na hawana uhai tena, na kwa sababu hiyo tena hakukuwa na sababu tena ya kuendelea kumwacha mama na mtoto mahali pale, kwa maana mwili wa wale watoto. Kwa hiyo ikalazimika kurudi na mama, kwa sababu mama alikuwa ndani ya uwezo wetu kuweza kumhudumia, na ukiangalia pia jamii kwa maana ya ndugu wengi wao wako Geita. Kwa hiyo ilikuwa ni busara kurudi mama pamoja na mwili wa mtoto na pamoja na muuguzi wetu aliyekuwa ameskoti wale watoto. Na kimsingi hali ya mama kwa yeye mpaka sasa iko inaendelea vizuri na tuko naye leo, na leo tulikuwa tunafikiria kumruhusu kwenda nyumbani. Na mtoto mwingine ambaye ndo alikuwa ni pacha namba moja kuzaliwa, hali yake iko vizuri wala haina shida kabisa.